Wewe, kwani unagombana na watu? Mtu mwenyewe unajijua una nguvu. Alafu unashindana na watu sijui anavuta bangi, sijui ni watu gani hao.
Mama, sio kwamba mi nimegombana naye kwa kupenda. Yaani huyu Jeni ana madharau sana. Hapa amekuja afanye chochote zaidi ya kumpikia dada yake tu. Yeye ndo namuuliza kwa nini anatumia choo alafu afanye usafi. Hata huko nje ajishughulishi kufanya chochote. Kila kitu nafanya mimi, nimemuuliza ndo umekuwa ugomvi.
Haya, akija kakako mwambie nimechoka na mashtaka ya nyumba. Anatuletea watu ambao hawaeleweki humu ndani. Ona sasa. Nyumba imegeuka kuwa uwanja wa vita. Alafu Jeni anadharau sana. Yaani mtoto anadharau, hana adabu kwa watu wazima hata kidogo. Umesikia alivyonijibu? Eti atanipiga na mimi. Nasubiri hiyo siku anipige.
Tena mama, hapo umeongea. Kaka akija inabidi umwambie kila kitu ili uje niondoke humu ndani. Mwambie anataka kukupiga. Najua ukimwambia tu hivyo kaka atakasirika na atamfukuza. Dada, mbona umesimama? Si unatakiwa ulale wewe. We ni mgonjwa, unaenda wapi?
Nasikia kwa nje mnapigana ndo maana. Hivi Jeni una nini lakini? Mbona unajisahau sana? Hapo umekuja kunihudumia mimi. Acha ugomvi.
Aka dada, wifi yako ndo mgomvi. Mtu anakuja anaingia kwenye 18 zangu, mimi nitafanyaje? Kanikuta nimekaa najisikiza zangu muziki hapo sebuleni. Kaanza maneno, oh, mimi sifanyi usafi, oh, sisafishi choo, sijui nini, eti humu ndani na kazi tu ya kupika na kula. Eti mara hapa sio kwangu, sio kwetu. Yaani maneno chungu nzima. Dada, unavyonijua mimi sipendi kuongea. Yaani mimi kuongea ndo siwezi kabisa. Yaani nimepandisha hasira imefika hapa, nimeenda nimemkwida mimi.
Jamani, najua umekuja kunisaidia, mtaniua na pressure. Mimi naumwa. Nishakwambia jitahidi upunguze hasira zako, hao watu wapuuzie. Kwani ukikaa kimya kuna nini Jeni?
Aka, mtu anataka kunitoboa macho nisiongee. Mi siwezi mambo hayo kwa kweli, hapo ndo utanishinda. Mi lazima watu niwanyooshe. Malkia, naona leo umetoka ndani. Ehe, hongera kwa kumtuma mdogo wako kuja kutupiga na kututukana ndani ya nyumba yetu. Hivi umeshamwambia mdogo wako kwamba hii nyumba ni ya kwetu? Nyumba ya kakaangu hii. Naona najisahau sana.
Unajua wifi, sitaki kabisa kelele. Nimekuja hapa nipumzike zangu. Sitaki ugomvi na nyie.
Utaki kelele kama nani? Kama ulikuwa utaki kelele, mbona umemleta mdogo wako humu ndani? Wewe si ulimwalikaje? Aje atupige, atutukane, akae bure hapa tu. Yaani kelele utataka sana. Nakwambia, ha, yaani unijui wewe. Wewe unafikiri tunakuogopa au unafikiri tunaogopa hiyo mimba yako? Wewe ndo wa kwanza kuzaa. Watu tumezaa watoto 7, 8, 10 huko. Sembuse wewe. Nakwambiaje, kama unataka kubaki humu ndani, mwambie mdogo wako aondoke. Unajua kabisa kwenu mnakulaga tu chumvi huko. Hamna cha maana. Unaleta mdogo wako humu ndani aje ale bure hapa. Ehe, endelea kuongea. Na kusikia. Ehe, unasemaje wewe? Ongea sasa. Mimi sijaongea na wewe. Kwani mimi nimeongea na wewe? Toa sauti kama ulivyokuwa unatoa sauti. Nikusikie. Si ulikuwa unampigia dada yangu makelele hapo. Ehe, hiyo ndo sauti yako. Ongea. Unasemaje sasa? Niko hapa. Nimefika Jeni, ehe, niambie. Unajua kabisa mimi Jeni sitaki ugomvi. Mimi sitaki ugomvi kabisa, mambo ya kupigana pigana mimi siwezi. Mimi sitaki ugomvi na wewe. Wifi, ongea na mdogo wako. Mimi sitaki kabisa ugomvi. Nakwambia ongea na mimi. Wewe si una mdomo wewe. Endelea kubobwaja hilo domo lako nikuonyeshe.
Jeni, hebu acha ugomvi basi. Nipeleke ndani nikapumzike, maana naona kichwa kimeshaanza kuniuma.
Wewe mpuuzi wewe. Wewe si unajidai una mdomo wewe. Una bahati. Una bahati dadangu anaumwa safari hii. Yaani ha, ningekukomesha.
Jeni, acha ugomvi jamani. Twende unipeleke ndani.
Ah, dada bwana, watu wana mauzi sana. Sasa alikuwa anakupigia kelele ya nini? Aya, twende.